Ndugu washiriki wa matembezi ya amani, Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar imefarijika sana kuwa nanyi asubuhi hii kwa uamuzi wenu wa kuunga mkono matembezi ya amani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Tunaombeni nyote mlioshiriki na wale ambao kwa njia moja au nyingine hawakujaliwa kuwa nasi asubuhi hii katika kuhamasisha amani kwa hali na mali, kwani ni ufunguo wa mafanikio ya kila kitu. Uhasama hasa katika masuala ya uchaguzi hauna tija, kwani huwanufaisha wachache na kuwaathiri wengi. Ndugu washiriki, katika kipindi kama hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, uzoefu unatuonyesha kuwa hujitokeza viashiria vingi vya kuvuruga bila kujali matokeo mabaya ambayo yanaweza kuathiri jamii na ustawi wao wa nchi kwa ujumla, tena kwa muda mrefu. Kutokana na muda, naomba nigusie viashiria vitatu. Katika kipindi cha kuelekea uchaguzi mkuu ambacho kinaambatana na kampeni za wagombea na vyama vyao vya kisiasa, kunakuwa na kauli nyingi za wanasiasa zinazotolewa wakati wa kuuza sera zao kwa wanachama na wafuasi wao. Kauli hizo wakati mwingine hutolewa dhidi ya mtu au watu au taasisi fulani. Wakati mwingine hutumika lugha na maneno yasiyokuwa murwa katika kauli hizo. Tunaomba wagombea na viongozi wa vyama vya siasa kupangilia hotuba zao na maneno yao kwa wananchi, kupangilia hotuba zao vizuri na maneno yao kwa wananchi ili zisichochee jazba dhidi ya watu wengine, kwani zikipokelewa vibaya zinaweza kusababisha uvunjifu wa amani. Ndugu washiriki wa matembezi ya amani, wataalamu wa masuala ya habari wanatuambia kuwa jukumu kubwa la vyombo vya habari ni kutoa habari na taarifa mbalimbali na matukio ya kutuelimisha na kutuburudisha. Uzoefu unaonyesha kuwa katika nyakati za uchaguzi vyombo vyetu vingi hujikita zaidi katika jukumu la kutoa habari na taarifa za matukio mbalimbali. Sio vibaya, lakini tunaviomba pia kuangalia na jukumu la pili ambalo ni muhimu sana katika masuala ya uchaguzi, yani jukumu la kuelimisha. Kuna mambo mengi sana ya kuelimisha jamii katika kipindi hiki cha matayarisho mpaka kukamilika kwa uchaguzi. Tuna imani kubwa sana iwapo vyombo vya habari vitajikita katika suala la kuelimisha sambamba na kutoa habari za matukio mbalimbali, amani tunayozungumza hapa itakuwepo wakati wote. Ninalazimika kutoa ombi hilo kutokana na ukweli nilioeleza hapo awali kuwa vyombo vingi vya habari vinajikita kutoa habari za matukio tu ambayo wakati mwingine zinakosa mizani. Na visii vyombo vya habari katika kutekeleza majukumu yao visaidie kwa kiasi kinachowezekana kuona kuwa kuna amani katika uchaguzi wetu. Ndugu washiriki wa matembezi ya amani, mwisho naomba nigusie suala jingine muhimu sana ambalo mara nyingi sana linasababisha uvunjifu wa amani katika kipindi cha uchaguzi, hususan kipindi cha kampeni za uchaguzi. Wagombea na vyama vyao wanaruhusiwa kwa mujibu wa sheria kubandika mabango yao ya picha zao kwa lengo la kujitangaza kwa wapiga kura. Kama nilivyosema, utaratibu huo umeelezewa vizuri katika sheria ya uchaguzi katika kifungu cha 62. Hata hivyo, unapofika wakati huo hakuna mgombea wala chama chake anayezingatia maelezo hayo ya sheria. Ukifika wakati huo utakuta mgombea amebandika picha zake kwenye nguzo zote za taa mji mzima au kwenye kuta mbalimbali za majengo ya umma na nyumba za watu binafsi. Waheshimiwa, huo sio utaratibu mzuri, na mara hii nawaomba wagombea wa vyama vyao kuiangalia vizuri sheria na miongozo ya ubandikaji wa vifaa vya kampeni inasemaje na waifuate kwa ukamilifu wake, kwani kufanya kinyume chake kunaweza kusababisha kuchukuliwa hatua za kisheria, jambo ambalo linaweza kuchafua amani yetu.